Tunamwambia Wallace Karia, tunamwambia Wilfred Kidao, tunamwambia hizo nafasi ambazo wanazo wasitumie vibaya. Wallace Karia, tunakwambia rais, mpira wa nchi huu unaharibika na unaingia gizani kwa sababu ya uyanga ambao umetawala pale TFF. TFF umetawaliwa na Yanga. Kuanzia TFF, kuanzia bodi ya ligi wanaokopa refa huyu wamempanga. Taarifa tunazo, mzee za kubwa nazo taarifa, refa hii amepangwa.
Kama nchi hii bila Yanga haiwezekani, watu waambie.
Ilikuwa sio huyu. Kama nchi hii wamepanga Simba asifunge Yanga, watuambie. Na kama kuna wale bingwa wamemwandaa msimu huu, watuambie tujitoe kwenye ligi.
Tuambie tuelewe. Watuambie pia. Ndio.
Ndio. Mpira ni mpira ovyo.
Haiwezekani.
Kayoko huu mpira ovyo ambaye hata Ndolo Cup hawezi kuchezesha Kayoko. Mambo ya ovyo. Tunamwambia Karia aangalie. Karia, Rais Karia angalia, Wilfred Kidao angalia, kamati zako angalia. Huyu Ramadhani Kayoko sisi hatumtaki. Tumeshalia mara nyingi, hajawahi kutusikiliza. Mambo ya ovyo kabisa.
Nani ambaye akichezesha labda kwa upande wenu
Hata wale wa mabinti wale, Jonisi Rukai anamkumbuka. Wale kidogo wanakuwa na fair, Tatu Malongo wale unazuri. Vizuri wacheza vizuri. Elisasi kidogo. Elisasi unaona alivyocheza dabi iliyopita. Alicheza vizuri japo na yeye alitunyonga penalti moja. Kwa hiyo kuna watu wakichezesha wanakuwa leo fair play imechezeka. Leo angalia hapa binafsi. Tumenyongwa hadharani. Ni mtu ananyongwa mbele ya mahakama ndio leo. Yaani mahakama hii hapa, mahakama kuu. Mtu anamnyonga mtu mbele ya mahakama kuu na achukuliwa hatua. Ndio leo hapa. Hakuna chochote ambacho tumetuzidi Yanga. Tuna timu bora sana, tuna timu nzuri, tuna wachezaji wazuri, isipokuwa tunafungwa kwa hujuma za TFF, bodi ya ligi pamoja na Yanga ambazo wanafanya, ndicho ambacho tumetuzidi wao. Hakuna mpira hapa tu wametusha mpira, hakuna. Upupu mtupu. Na ukitaka kujua hili, isubirini Yanga. Sina kwenda kucheza group stage ya CAF Champions League. Mtaniambia. Mtaniambia.
Dokta, tukiacha hilo tukio nalo lilalamikia la mwamuzi.
Sio tukio moja, matukio mengi, matukio matatu.
Penalty ni eneo gani lingine ambalo wewe unaona Yanga walikuwa bora kuliko?
Hakuna bora wote. Wamecheza ovyo. Tumepossess mpira mwanzo mwisho, tumepossess sisi.
Sawa, unakumbuka nafasi za magoli ambazo nyinyi mmetengeneza?
Nafasi tatu.
Nafasi tatu. Na mwamuzi amefanya makosa sehemu ngapi?
Mwamuzi makosa amefanya makosa manne. Eneo la kwanza penalti mbili ya first half na second half penalti moja. Mpira wa ovyo sana tunafanyiwa sisi. Ila mwisho hujuma sahihi.
Sasa kwa hiyo mmekubali kwamba dabi ya nne mfululizo mnapoteza?
Tumekubali bali wapi bwana wewe? Ramadhani Kayoko ndo kashinda. Ramadhani Kayoko kashinda. Ramadhani Kayoko kashinda. Kayoko ndo kashinda. Hii sio dabi wewe bwana wewe. Dabi ya pumbavu. Hii mechi ya kawaida bwana, dabi gani? Dabi ya ushubwana hii. Dabi ya ushubwana hii. Dabi gani? Dabi unapanga matokeo mkononi babu. Tumetengeneza matokeo sisi.
Alafu anaendelea kufumbia macho swala kama hili.
Swala gani hilo?
Wewe umeona Kayoko amechezesha mpira sawa? Kayoko amechezesha mpira sawa?
Kuna matukio gani ambayo unahisi
Goli ametunyima. Penalty ametunyima. Mtu anaenda kulalamika anamsukuma. Wewe uliona wapi? Uliona wapi? Ongeeni ukweli waandishi. Ongeeni ukweli. Kayoko hatufai. Alafu anaishi Uswahilini. Huoni kama anahatarisha maisha yake? Anahatarisha maisha yake. Ni mjinga.
Lakini mmekubali kufungwa.
Hatujakubali. Kaka, mpira hujachezeshwa kihalali. Kama wamepanga mipango yao, wacha endelee na mipango yao. Lakini hamna fair play kabisa yani. Hawajatuzidi, wamebebwa. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Waendelee kubebwa hivyo hivyo. Sisi hata wakichukua bingwa mara 1000 wataitwa mabingwa wa historia, hamna faida yoyote. Simba atacheza klabu bingwa kila mwaka. Wapuzi wakubwa. Mimi nimekasirika. Imeniuma sana.
Pole sana mwana Simba.
Wacha waendelee hivyo hivyo, lakini mwisho wake watauona. Wanahatarisha maisha kwenye nchi hii.
Alama 5 sasa wanakuwa wamewazidi.
Pamoja na hayo, mimi nakwambia kama wataendelea hivyo, waandishi ongeeni ukweli. Wanahatarisha amani ndani ya nchi hii. Sababu refa hayuko fair. Refa hayuko fair kabisa.
Warudishe VAR.
Wamefanya makosa.
Sio VAR.
Wamefanya makosa.
Atakuwa refa atoke nje Tanzania.
Lagije yuko wapi?
Refa dabi atakuwa refa atoke nje Tanzania.
Lagije yuko wapi? Kayoko bado hajakomaa, hawezi kuchezesha dabi kila mara, wanamteua yeye. Na sisi tunajua Kayoko yuko chama gani. Tunajua.
Yuko chama gani?
Tunajua.
Kayoko Yanga.
Tunajua na anamiliki kadi.
Kayoko Yanga.
Leo mimi namfuata mama yake, naenda kumwambia ukweli.
Kayoko Yanga.
Kayoko anajihatarisha maisha yake.
Kayoko Yanga.
Kweli mimi nakwambia.
Unamfuata nani?
Namfuata mama yake Kayoko.
Unaenda kumwambia nini sasa?
Naenda kumwambia ukweli, mwanao anakosea, ananunuliwa.
Awe fair.
Haya sio maisha ya mpira. Mimi nakwambia uvumilivu na mwisho. Uvumilivu na mwisho.
Sasa
hachezeshi fair play.
Na msimu huu mnakosa ubingwa.
Wewe unaongea, wewe unaongea. Wewe unaongea.
Anauliza.
Lolote linaweza kutokea. Bado mechi nyingi.
Zinabidi mfunge mpinzani.
Lolote linaweza kutokea. Mpinzani anaweza kafungwa na mtu mwingine.
Kama umeshindana na mpana nini?
Wewe umezaliwa juzi bado hujakomaa. Hao ndio wanaovamia vamia mpira hawa.
Lakini kwa ujumla kiwango cha timu yako unakionaje tukizungumzia mpira?
Tumevunjwa nguvu na refari. Refari hayuko fair. Viongozi wa Simba waache ukimya. Mimi nakwambia sasa tusimame.
Lakini mtani anasema kwamba mngefunga mengi akakataa ndo mngelalamika mmefunga moja.
Tumefunga hatujafunga?
Ilikuwa offside.
Offside nani anasema offside?
Kwa mujibu wa mwamuzi.
Nani anasema offside? Watu wote wameona.
Umeona marudio?
Kuna wachambuzi feki ndani ya nchi wanawajaza watu akili za uongo uongo. Mimi naomba tubadilike jamani.
Mimi ni Simba, lakini kwa kipigo cha leo ndugu zanguni.
Wewe kweli Simba wewe?
Mimi Simba blaza.
Unalia huku unacheka.
Blaza mimi Simba. Blaza mimi Simba, lakini kipigo cha leo. Nenda kwa Eh?
Captain alikuwa nani leo wa Simba? Captain alikuwa nani?
Blaza mimi nishapagawa. Nimeacha simu yangu huko. Kubwa.
Golini alikuwa nani golini? Golini alikuwa nani?
Hauna jezi ya Yanga hapa blaza.
Unataka jezi ya Yanga?
Eh?
Unataka jezi ya Yanga?
Nitafanyaje moyo wangu kama
Kwani imekuwaje ndugu yangu ndani?
Dakika 70 80 na 86. Wewe Tumefungwa.
Mmefanyaje? Mmefunga au mmejifunga? Uliona goli kwani?
Nimeliona mama.
Ilikuwaje?
Hauna jezi ya Yanga nimekuambia.
Unataka uvae
Ah, nataka nivae ndio.
Ili iweje sasa? Uwe na furaha. Ukivaa jezi ya Yanga utajisikiaje?
Kidogo nitapata furaha jamani.
Mbona kama unalia?
Kuingia kwa Chama kumeharibu kila kitu.
Anajua formation zetu ule.
Anajua.
Sasa yani sisi tumefeli wapi sisi, yani sehemu ndogo.
Kwa pale mlipoteza pale.
Tumepoteza yule jamaa ule. Tumepoteza yule mtu mkubwa yule, sisi zetu anazijua yule.
Dhihirisha uzee wake.
Uzee wako.
Daza, mimi naondoka. Hapa sina hata hela nauli, natembea kwa mguu. Mbande. Mbande.
Mbande? Ulikuja na nani?
Nimekuja sijui hata na nani rafiki yangu, nimekuja na rafiki zangu.
Kweli? Ah, wengo.